Kwamba Mungu afumbue vipawa vyako. Lakini leo sipo tena kuongea kwa habari ya kile ambacho ulichokuja nacho. Jana nilikueleza ulichokuja nacho unatakiwa kukitumia, lakini leo nataka nikueleze wakati unakuja nacho kile, kuna adui ambaye alikufuata ili akichukue. Wakati unateremka nacho, unashuka nacho tumboni, adui naye alikifuata ili akichukue. Lakini somo langu ni lile lile, tangu tumboni. Angalia, tuanze kwanza kwenye kitabu cha Yeremia 1 ili tupate kitu ambacho tulianza nacho jana, ili tuwe na mwendelezo mzuri. Sema tuwe na mwendelezo mzuri. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5, maandiko yanasema hivi: Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hapa unaweza kuona maandiko haya, Yeremia anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake nilishakwambia kwamba yani alivyokuwa hajatabiriwa hata, yani hawajawaza wazazi kwamba watazaa mtoto wa kiume, hawajawaza wazazi kwamba watazaa mtoto wa kike, ila tu wana matarajio ya kupata mtoto, lakini hawana wazo la kuwaza kusema kwamba ni mtoto wa kike ama wa kiume. Na pia kuna mwingine unaweza ukawa ulikuwa tasa, hauzai kabisa. Madaktari walikupima wakasema huzai. Nako pia nitakueleza sababu ambazo zipo na matokeo ya mbele. Unaweza kuangalia, Mungu anasema anamjua mtu kabla hajamuweka kwenye tumbo. Anamjua. Na anapomuweka kwenye tumbo, maandiko yanasema kwamba jina lake nalo analijua. Anajua atakayezaliwa ni mtu aina gani na ni nani na atakaa kwenye nafasi gani. Lakini sasa mimi nikwambie, umezaliwa una kipawa chako cha uimbaji ama cha uombaji ama cha uhubiri ama cha utume ama cha unabii ama cha uinjilisti.